Katika uzinduzi wa onyesho la mchango wa mwanamke katika utalii kuelekea kilele cha siku ya mwanamke duniani, Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja amesema kuwa Wizara ya Maliasili na Utalii imejipanga kuhamasisha wanawake kushiriki katika utalii wa ndani na nje. Hivyo wanawake wanapaswa kuwarithisha watoto ambao katika siku za usoni watakuwa mabalozi wazuri wa tamaduni zetu.
Siku ya leo ni muhimu sana kwa taifa letu kwa sababu tunapoelekea kusherehekea hii siku ya wanawake duniani, ni vyema kutambua mchango wa mwanamke katika kuendeleza utalii nchini katika nyanja zote za kiuchumi, kiutamaduni, kijamii na kisiasa. Katika kusherehekea siku ya wanawake duniani, huu si wizara peke yake itakayofanya na wizara zingine, lakini Wizara ya Maliasili na Utalii tumejipanga kutangaza kuhamasisha utalii wa ndani, ambapo kauli mbiu yetu sasa itakuwa ni mwanamke na utalii.
Kwa upande mwingine, Mary Masanja amewataka wanawake kuwa mstari wa mbele katika kutembelea Ngorongoro na maeneo mengine yenye vivutio.
Wanawake oi! Kwa hiyo niwaombe sana wakina mama, wakina baba, tarehe 5 ya mwezi huu wa 3 usikose, maana ni tukio zito na lenye kuhamasisha utalii wa ndani. Wewe unalalaje nyumbani? Kama unashindwa wewe mwanaume kuja, basi mlete mkeo. Tuna shida na mke wako, tunataka tumuunganishe na wanawake wenzie waliofanikiwa. Kule tutakutana na wanawake mbalimbali waliofanikiwa katika sekta ya utalii, katika nyanja mbalimbali tutakutana nao kule. Pengine wanaweza kukufungua macho na wewe kiuchumi kupitia wale ukanyanyuka na ukasonga mbele.
Aidha, mkurugenzi wa idara ya Malikale na kaimu mkurugenzi wa makumbusho ya taifa nao wamezungumzia juu ya ushiriki wa wanawake katika uchumi wa taifa.
Na ni mshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri jinsi ambavyo anahamasisha utalii wa ndani, lakini pia kipekee kabisa kwenye sekta ya malikale na hasa makumbusho, amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba anahamasisha watu wanafika kutembelea makumbusho zetu na maeneo mengine yote ya malikale.
Siku ya mwanamke duniani kwa mwaka huu imebeba kauli mbiu inayosema kuwa kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.